Imeanza kulia tena mapema tu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna balaa juu ya balaa ambayo itafanyika. Tunapiga nao story kuhusiana na kitu ambacho kimewaleta Dodoma. Harmonize karibu sana na wengineo wote.
Yeah, man. Yeah, man. Good vibe, good vibe and good spirit. Tumekuja hapa, as you said, Dodoma is our second home na tuko tayari kuwaburudisha and the whole team is here.
Yeah. Yeah.
Money Zone yuko njiani, nadhani anakuja, anaenda kusalimia tena, najua nyumbani hapa.
Yeah. Kwa na uchovu mzee, nakaa kama usingizi usingizi fulani hivi.
So yeah, kwa sababu tumeingia asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Tume drive usiku, unajua tena
Yeah.
Yeah.
gangway njiani nini, naga ubisho kusema tupande ndege. Tuna hustle na tupo wengi, unajua kabisa, so stories nyingi sana njiani mpaka tumefika Dodoma.
Yeah.
Have fun, unajua.
Umekuja mara nyingi sana Dodoma na baadhi ya wasanii wengine watalisema hili. Labda umeshanunua kiwanja labda sehemu ambapo kwa sababu saizi Dodoma inakuwa kwa spidi sana, unapokuja hivi inabidi uwepo pia sehemu nzuri ya kufikia. Kuna namna yote umewaza kwamba unaweza ukaweka chochote kile kwa ajili ya kufikia?
Of course ni investment, lakini pia Dodoma kama ulivyosema ndakuwa mji mwingine tofauti kabisa, so hizo ni one of my plans. So namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kulifanikisha swala, lakini pia nimekuwa na mazungumzo mazuri sana na naweza nikasema viongozi au wamiliki au wazawa wa maeneo ya huko, so mi kupata sehemu itakuwa ni rahisi tu kwangu, itakuwa ni jambo rahisi sana kupata sehemu ya kufanya makazi kwa kujenga au kwa kufanya investment yetu, so inshallah we are looking forward on that.
Yeah. Corona imestopisha vitu vingi sana Harmonize, na kwa wasanii wengine na katika sekta mbalimbali sana nchini, lakini na kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba uliweza kutoa highlight kwamba huenda mwaka huu hapa 2020 ukafanya show O2 ya Arena.
Yeah.
Lakini nataka kufahamu pia umekuja na tamasha ambayo umelitangaza kubwa kufanyika ndani ya siku 3.
Afro East Carnival, babe.
Yeah. Ni kwamba mipango bado ipo ya kufanya huko ambako ulipanga?
Well, that was my plan. Siwezi kusema kwa niko disappointed kwa sababu nobody knows tomorrow and na mipango ya Mwenyezi Mungu huwezi kuizuia. So I can't blame anyone. Lakini kwa nje, kufanya tamasha kwa nje siwezi nikasema uongo kwa sababu huko nje kwenye hali haijaeleweka mpaka sasa hivi. Lakini kwa nyumbani ndio maana nikasema okay, so nguvu yangu yote, focus yangu yote nitaelekeza katika HARMONIZE Carnival ambayo tunatarajia kufanya mwezi wa 11 tarehe 28 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na niombe tu Tanzania wote kuhudhuria kwa sababu it's going to be crazy. And at the meantime tumekuja kuleta lile vibe na shangwe Sayona Twist hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma for me ni sehemu special yani.
Yeah.
Sehemu special na tangu corona imeisha, tangu viwanja vifunguliwe, kikweli sijawahi kupata nafasi ya kuperform kwa kwenye stage ya maybe masaa 2 au masaa 3 au saa moja.
Yeah.
So speaking for my, yani kabisa kwenye energy yangu na what I see, kesho hapa nitakuwepo stejini kwa takriban, kama nitakosea, masaa 3.5.
Yeah.
So ukiwa unakuja pale, yeah, so far utaperform nyimbo kama 51.
Nimeona list ni ndefu sana ya ngoma.
Yeah.
Nyimbo 50.
So ukiwa unatoka nyumbani, kama ni mchana umekula, basi hakikisha unabeba take away pia. Beba take away yako nini na maji, ukifika pale unachukua chupa yako sasa unaingia nayo ndani ili uwe na energy ya kutosha, kwa sababu tukisimama pale stejini mzee ni ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, yeah.
Yeah.
Yeah. Usijali, hilo la kesho tutalizungumzia na kila msanii ataligusia.
Yeah.
Lakini pia wakazi wa Dodoma wanatamani kusikia baadhi ya vitu hususan katika show yako ya Amo Carnival ambayo umeitangaza na ilikuwa ni press kubwa sana. Kwa nini siku 3 na kwa nini jina hilo uliweza kulichagua?
Well, Carnival is something special that I never see, sijai kuona but ikifanyika East Africa au Tanzania. Tunajaribu kufanya vitu tofauti ambavyo naamini kwa namna moja ama nyingine vinaweza kukuza sanaa yetu ya Tanzania. Lakini sio tu East Africa, lakini hata kwa Africa pia sijai kuona sehemu inafanyika Carnival. Zinafanyikaga party, lakini Carnival mara nyingi wanafanyaga Europe, America na sehemu zingine tofauti tofauti. So tunajaribu kuvi convert na kuvifanya nyumbani, na mimi kabisa kwamba itakuza muziki wa Tanzania, italeta sura nyingine kabisa katika muziki wetu wa Afrika, kwa sababu Carnival ni kind of unakuwa na uspecial fulani kwamba ni utofauti na matamasha mengine, yani ile theme nzima ya Carnival inakuwa ni tofauti na matamasha mengine.
Yeah.
So kutakuwa na ngoma za asili, kunakuwa na mavazi rasmi kwa ajili ya Carnival, lakini kutakuwa na zile bikinis ambazo zinashonwa kwa ajili ya dada zetu.
Okay.
Na sisi Tanzania kiukweli ni kati ya nchi ambazo tumebarikiwa dada zetu kuwa na maumbile mazuri. Kwa nadhani kupitia Carnival tutawatambia na nchi nyingine watajua kabisa kwamba bado tuna maumbile mazuri.
Kama tunavyo.
Yeah.
Yeah. Na
Kingine pia ambacho watu wengi sana nimeona kama wamekuwa wakizungumza sana ni kuhusiana na msanii anatakiwa apange kiasi cha pesa pia ambacho atalipwa, yaani msanii mwenyewe pia anapanga.
Yeah, ni moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumza sana. So ni kwa sababu Harmonize ana pesa sana ama ni kwa nini?
No, hapana, watu wanashinda kuelewa tu, lakini automatically ilivyo. Hata wewe leo ukiwezi kumpigia mwenye simu kwambia nakulipa milioni, lazima akwambie mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Lazima kwa watu wameelewa tu vibaya.
Yeah.
Huwezi kumpigia leo msanii Country Boy kwambia Country Boy nataka uje perform na kulipa milioni, no, hapana.
Yeah.
Lazima yeye ndo aseme kwamba bana nataka kiasi fulani. Sasa tofauti uko wapi? Na sisi tulichosema kwamba nataka msanii aseme mwenyewe, kwa ni yale yale tu.
Yeah.
Kwa labda watu tu wameelewa vibaya. Unajua tena, lakini pia story inapokuwa kubwa kila mtu lazima aje na kitu chake cha kuzungumzia. So imekuwa story kubwa na mimi nashukuru, lakini hata wao pia wanaozungumza, wao wanazungumza ni negative au positive.
Yeah.
Kwangu mimi naona ni sawa tu. Na as long as kwamba nilichokisema sio ni kitu kile kile ambacho kipo kila siku.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Bana, hongera kwa hili ambao umeweza kulifanya kwa mwaka huu na kutangaza pia taarifa kama hiyo ni kubwa sana. Lakini pia hongera nyingine ni kwamba umeweza kumsign kwenye Konde Gang Skales kutoka Nigeria ambao unafanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Huenda ukawa ni mkataba wa namna gani, labda sisi tungefaa kama kwamba tunaruhusiwa kuweza kujua na mna share, mnabadilishana vitu gani hasa, lakini wewe unakuwa umefungua tawi Nigeria la Konde Gang na ofisi kabisa, au ufanyaji wenu wa kazi ukoje? Kwa sababu katoa ngoma mpya pia kaitagi pale mwanzoni kabisa Konde Gang kwamba ipo.
Well, mkataba ni siri. Mkataba ni siri, mkataba ni makubaliano. Kuna makubaliano ya wazi lakini kuna makubaliano ya siri. So mkataba ni makubaliano ya siri. Lakini pia nachoweza kusema kwamba Konde Music Worldwide, Konde Gang ni record label ya Kitanzania, lakini we are dreaming to the world na lengo letu ni kuhakikisha kwa muziki wetu unafika sehemu tofauti tofauti, and ni kama generation ya vijana ambao wana dream vitu vikubwa sana kuona muziki wetu ukiwa unafika, which is very possible. So tunajaribu kuangalia kila msanii mwenye impact, kila msanii mwenye talent, sisi wenyewe kwa wenyewe tunawezaje kushikana mikono na kupush to the maximum. So uwepo wa Skales katika Konde Music Worldwide inasaidia vitu vingi sana kwa KA. Unajua ukizungumzia Konde Music Worldwide unazungumzia ni one of the biggest East African record label kwa sasa hivi, if I'm not mistaken. So unaona kabisa kwamba yeye kuwa Konde Gang itamrahisishia vitu vingi sana, licha tu kwamba kuzireach platforms zingine za nje, lakini for East Africa kwa KA itakuwa ni vizuri zaidi kwamba okay, whatever chochote anachokirelease, it means kwamba kitaenda value kama sisi ambavyo tunapush muziki wetu.
Yeah.
Lakini pia sisi kumsign Skales Konde Gang, kuwa naye on the team itasaidia pia wasanii wengine ambao wapo Konde Music Worldwide pia kucollaborate kirahisi, lakini pia kupush the music, kwa sababu Skales ni msanii ambaye ana fan base tayari nje ya Afrika na Afrika kwa ujumla. So imagine leo Ibra akifanya ngoma na Skales ikitoka tuna push. So unaona kabisa kwamba it's going to be universal things.
Yeah.
So msupportini Skales kama mnavyomsupport Ibra, amini kwamba we are the same family and we're one family na it's part of our family.
Yeah. Na ilikuwa rahisi kiasi hicho kumapproach ama ni kutokana na ukaribu wenu tu wewe na yeye?
Yeah.
Well, Skales, mimi na Skales tumeanza kuwa kwanza tulikutana katika collaborations tatu tofauti bila sisi kukutana, yani connect in person. Yaani kwamba huyu kafanya ngoma akamshirikisha Skales na Harmonize.
Yeah.
Kafanya ngoma nyingine mtu mwingine akamshirikisha Skales na Harmonize. Kwa hiyo ngoma kama tatu tumefanya bila kukutana. So the day tumekutana tukaingia studio tukafanya Fire West. Fire West tukapita tukashoot video. So we became friends and tukawa brothers. So ikafika wakati kabisa kwamba okay, let's make it this in the business way.
Yeah.
So yes man, now yupo katika team.
Yeah.
Yeah, we're taking music to the world.
Nzuri hiyo, nzuri sana hiyo.
And na niwaambie tu kwamba expect wasanii wengi tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, kwa sababu ndoto yetu sisi ni isiyo tu Konde Music Worldwide ni record label ya Kitanzania.
Sana.
No, ikiwezekana iwe Afrika, ikiwezekana hata dunia pia. Na ndoto yangu mimi kuona Konde Music inakuwa record label kubwa kama ilivyo Universal, Sony, Roc Nations, Young Money na record label nyingine tofauti tofauti. Yeah.
Yeah. Kwenye mpira ukitaka kumsajili mtu ambaye tayari ana jina kubwa ni lazima uwekeze fedha kwanza ili uweze kumchukua, ni dau naye pia limtamanisha ingie ndani. Lakini pia mchezaji akiwa mdogo huwezi ukamchukua, yani unamchukua unapotaka, unamtrain unavyotaka wewe kuwa, mwisho wa siku unaenda naye. Nataka kufahamu kwa Skales kwa sababu kashafanya muziki wake kawekeza kwa muda mrefu sana. Kuna fedha yoyote uliiweka pale ambayo ilisababisha yeye kushika karatasi la mkataba kusaini?
Inategemea na mchezaji mwenyewe, inategemea na timu anayoenda pia bra. Kwa mfano leo mchezaji sio, kwa mfano alivyo Ngasa akipiga simu na Liverpool baba atataka kuuliza hata hela. Hawezi kuuliza hata hela. Kwa sababu it's different level. Okay, anyway, kama nilivyosema mwanzo kwamba mkataba ni siri. And me and Skales we started to be, I'm sorry, rahimahullah, alhamdulillah rabbil alamin.
Yeah.
Tumeanza kuwa brothers and friends na tukawa partner kufanya kazi. So makubaliano yetu ni ya Ni baina ya uongozi wa Konde Music Worldwide na pamoja na Skills, so Konde Gang and OK Entertainment.
Yeah.
Yeah, so kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hiyo ni siri makubaliano.
Acha libaki liwe siri.
Yeah. And all you have to know is Konde Gang is for everybody and Skills is part of our member.
Tutakuja kuiona siri. Yeah. Country yuko hapa, HARMONIZE yuko hapa. Country tena napiga naye story kwenye kama wiki kadhaa zilizopita, alizungumza na nilimuuliza kuhusiana pia issue ambazo zinaendelea mtaani na mitandaoni kwamba huenda ukaribu wa Country Boy na Konde Gang au na HARMONIZE labda kuna makubaliano ya kibiashara, hata kama bado basi yanaweza kawa yanakuja. Jibu lake lilikuwa kidogo kwamba likatuacha pia tubakie humo humo. Jibu lako ni nini endapo unasikia ile swali? Najua ushakutana nayo sana.
Mi ni shabiki wa Country Boy. And I love his music, I love his style. Na naona kabisa kwamba ni one of the biggest rapper, one of the best rapper East Africa kwa watu ambao wanajua. Ule Unyamwezi swag, tone, look. Umeona, so okay, namkubali lakini yani vitu vingine vinakujaga tu automatic, yani mnakuta tu mna hiyo chemistry, mnakuta tu mna hiyo bond. Lakini kwamba kuwa kama Country Boy yuko under Konde Music Worldwide, hapana, hayuko under Konde Music Worldwide.
Yeah.
Na ikifikia wakati akawa part of our member, it's gonna be blessed kwa sababu ni talented na anajituma na vitu kama hivyo, na anastahili na ana deserve more and more and more.
Yeah.
So kama Mwenyezi Mungu atajalia ikafika huko, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini for now he's not.
Kitu kina connect. Yeah, na ndicho ambacho alikijibu hivyo hivyo pia Country Boy. Ulifanya singeli mzewe. Wakati unafanya singeli tunafahamu una connection kubwa ambayo Mungu kakubariki kakupatia ya nje ya mipaka ya Tanzania. Sholo Mwamba yuko hapa anakusikia. Huenda labda ulitafutwa na baadhi ya nchi mbalimbali juu ya aina ya muziki na sound ilivyokaa kwenye singeli. Kuna wasanii ambao mpaka sasa hivi umewaconnect pia na wasanii wengine huko nje labda kina Sholo Mwamba ili kuweza kuupanua muziki huu wa singeli.
Of course, of course. Sholo Mwamba ana ngoma amefanya na Mr. Eazi ni Singeli. Itatoka muda sio mwingi.
Exclusive. Yeah.
And what I believe ni Singeli au hiyo aina hiyo ya huo muziki ni kati ya muziki ambao tunatakiwa tujivunie sana kuwa nao Tanzania, kwa sababu trust me bro, whatever you do, tunafanya muziki yetu lakini sounds zinafanana, unajua eh? Zinafanana sound Africa, yani huwezi kutofautisha sana, lakini ambalo macarnival ambayo yanafanyika Europe wanacheza ile magoma yao, ten, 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 wanaenda kushoto, wanaenda kulia.
Yeah.
Imagine goma linapigwa pale kama goma la Sholo Mwamba, mtu aelewe unaimba nini, lakini ile vibe tu, yani unaweza kukuta carnival yote inafanya nini, inatingishika pale.
Mm. Yeah.
So mimi naamini it's about time, lakini Singeli Mnanda ni muziki wetu wa kujivunia sana, na trust me, nikuibie tu siri, sasa hivi when I'm talking to you natengeneza album ya Mnanda na Singeli.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's gonna be special and I'm taking to the world.
Yeah. Unafiki inasemekana upo sana kwenye mziki kwa asilimia kubwa, lakini wanasema kwamba watu wa hip hop wako real. Ndio maana hata list ambayo umeamua kutembea nao au mara nyingi unaonana nao huko HARMONIZE ni watu ambao wanafanya mziki wa hip hop kama kina Country Boy, Young Lunya na labda na miziki mingine. Kwenye upande huu hapa Bongo Flava inaonekana kuna unafiki mwingi sana. Ni kweli unajitenga na baadhi ya wasanii kwa kukwepa hilo?
No bana, mimi ni kati ya wasanii ambao na mind my own business bro. That's who I am. Yani nikikuhitaji mimi nitakwambia mwanangu, yeah, well, let's do this. Tukimalizana tumemalizana. Kwa hiyo kama utanisema, utaniona mimi mjuaji, utaniona mimi, I don't care about it. And mimi siangalii mtu fulani anasema nini. Mimi na focus na kile ninachokifanya kwa wakati huo. Yani mimi na hiyo spirit ya niko very straight. Yani kama kuna kitu nakosea, nitakwambia. Kama ukiniona mjuaji utajua mwenyewe.
Yeah.
Mila nitakwambia. So mimi sijawahi kuona huo unafiki. Alafu most of the time mimi nakuwa niko sana studio. Mimi sitokagi sana. Niko zangu studio, wanangu tuna chill.
Yeah.
Sasa hivi nimepata ulevi wa kucheza PlayStation, so napiga pigaga. Kutoka hapo naingia kurekodi, kesho naenda kulala.
Ah,
Yeah.
umejifunza ukubwani sasa hivi, yani umejifunza sasa hivi.
Tumejifunza ukubwa.
I used to be a player yani kabisa, yani kabisa professional.
Yeah, mchezaji wa mpira.
Sasa unajua basi tumekulia vijijini bana, tumesomea vijijini huko hamna gawa mambo. Kwa hiyo nilikuwa nikiona hivyo wanacheza wana hii itakuwa ni complicated sana. Siku si nikashika padi.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kuwachapa. Sasa nimekuwa addicted yani. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
muda wa umbea umbea unafiki sio unasema nini? I have no time on that.
Yeah.
Mwezi uliopita bwana Benibeti kwa nilipita kama usiku usiku nikutana na ile gari la Konde Gang wa mgahawa restaurant, na nikataka kufahamu pia biashara yake ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuoni pia matangazo kama unauza chakula cha aina gani.
Yeah.
No, kuelewa vizuri, that haikuwa business, haikuwa biashara. Ilikuwa ni charity and unajua siku hadi siku msanii unakuwa, eh. The more unapokuwa, the more impact yako inapoongezeka katika jamii. Kwa sababu sasa hivi when you say Konde Boy means that you say number one in the country.
Yeah.
If I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. So inatakiwa whatever you do inatakiwa kiwe big. So unaona kabisa kwamba okay, haikuwa idea mbaya kuwa na gari moja ambayo itakuwa inahudumia watu, let's say kutoa chakula free. Lakini ikiwa Dar es Salaam tu, unaona watu wa Dodoma wana mind. Ikiwa Dodoma watu wa Morogoro wana mind. So nikasema ni stop, then nitakapoamua kuifanya, kwa sababu mimi ni Muislamu na kuna katika kila fungu unalopata kuna fungu la sadaka pia. So nikipata riziki moja naamini kuna percent nyingine sio ya kwangu.
Yeah.
So I'm thinking to do something big that kama Mwenyezi Mungu atanijalia, at least Tanzania kuna mikoa let's say 21. At least basi kuwa na gari hata 10 basi.
Yeah.
Yeah.
Ushaelewa, eh?
Yeah.
Yaani at least hata kuwa na nusu gari 10 ambazo zitakuwa bwana, sikiza bana, leo ni Ijumaa au leo Jumapili, leo zinaingia mtaani, najua kabisa Morogoro, Mbeya, Singida, watu wanapata lunch na wakiwa wanajipoza na sauna twist.
Yeah.
Yaani mimi nitajisikia faraja. Lakini ikiwa gari moja zikiwa mbili, unapata lawama, unaonekana ah, mbona hujali mtoto wa Dar es Salaam bana, sio watu wa Mtwara vipi ndugu zako tumekulea tumekukuza. Watu wa Shinyanga wanakuambia da, yani Konde tunavyokusupport. Kwa sisi zikiwa hata 10 zikibadilishana kwamba wiki hii bana mikoa hii, wiki ijayo mikoa hii, unakuwa umefanya nini? Umemaliza.
Yeah.
Au ikimpendeza Mwenyezi Mungu kabisa, basi kuwe na hata hizo 21 zote ziwepo.
Yeah.
So nilistop kwa sababu hiyo. Lakini very soon Mwenyezi Mungu akinijalia kheri, inshallah riziki zikija tutafanya hivyo. So kuna charities zingine ambazo zinaendelea ambazo mimi nazifanya, nisingependa kuzitangaza kwa muda huu.
Yeah.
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 Na kuna picha pia zimeonekana ukifanya mazoezi jana pia kwa ajili ya maandalizi ya timu Kiba na timu Samatta pia. Utacheza au vipi mzee wangu? Maana sasa hivi uko Dodoma.
Uwepo wangu pale jana ulikuwa ni kuentertain na kusupport kwa sababu it's a movement na mimi naheshimu sana kitu ambacho kinaenda kugusa jamii. Kuna baadhi ya watu hawajaelewa, wakisikia ile tamasha ule mpira, hata mimi mwanzo nilikuwa najua let's say ni biashara labda watu wapige hela. Lakini mwisho nikaja kugundua kumbe ni foundation ambayo kila kinachopatikana pale, wakiuza jezi, watauza nini, watauza viingilio, waenda kutoa kwa watu ambao wana uhitaji kwa ajili ya elimu na vitu kama hivyo.
Yeah.
So nikaona ni kitu kizuri. So nilitamani niwepo pale nicheze na nitangaze kwamba nitacheza, lakini kutokana na ratiba zimeingiliana, wananchi wa Dodoma wananihitaji kwa ajili ya burudani. So nikaona okay, no worry, hata nikionekana tu pale itaonekana ni nia yangu ya dhati ambayo iko ndani ya kufanya nini, ya kusupport. So ni kitu kizuri na niombe tu kila mtu ambaye anasikiliza au kutazama sasa hivi, kama uko Dar es Salaam basi hakikisha kesho unaenda kusupport, kuingia pale na kuangalia burudani. Licha tu kwa kutazama wachezaji wanacheza mpira pale, lakini ukiingia kiingilio chako kinaenda kusaidia watu ambao wana uhitaji. So shout out to Samakiba Foundation, shout out to everybody out there.
Yeah. Wasanii ni wengi sana, inabidi tuwasikie wote pia Benbeti, lakini pia tutamsikiza pia mwakilishi wa Sayona Twist hapa ambao kesho ndo wamesababisha burudani hapo na Harmonize na wasanii wengine ambao wapo.
Yeah.
Lakini.